Naye gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ameitaka serikali kuu kuharakisha mpango wa kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 1.2 inayotokana na faida za uchimbaji madini katika kaunti hiyo. Ruzuku hiyo ni mapato ya faida ya kipindi cha miaka 10 kutokana na uchimbaji ambao umekuwa ukitekelezwa na kampuni ya Base Titanium, ambapo serikali ya kaunti ya Kwale inafaa kupokea asilimia 20, jamii iliyoathirika na uchimbaji ikipokea asilimia 10, huku serikali ya kitaifa ikisalia na asilimia 70. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa shule ya chekechea ya Miguneni eneo bunge la Kinango, Achani aidha amekosoa hatua ya bunge la kitaifa kuondoa shilingi milioni 650 kutoka kwa bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025, fedha ambazo zilitarajiwa kukabidhiwa kaunti ya Kwale kama awamu ya kwanza ya ruzuku hiyo.
Pesa ya royalty imetengeneza Kenya, imesaidia Kenya, madini yametoka Kwale. Mbona huyu Mkwale asifaidike na pesa ile? Tunasema serikali ya kitaifa ituletee pesa zetu kama Wakwale. Tunasema pesa ya royalty ni haki yetu sisi kama Wakwale, tupatiwe. Na tunauliza, tunasema, tunaambia serikali ya kitaifa, pesa yetu ya madini tuletewe wenyewe.